Kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake kwa kuwaepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya yao unaotokana na kuni na mkaa. Wanawake wanatumia muda mchache kupika, hivyo wanapata nafasi kufanya shughuli nyingine za maendeleo na kuepuka kugombana na wenza wao kwa kuchelewesha chakula. Kwa miaka mingi Oryx Gas imekuwa kiongozi katika kukuza matumizi ya gesi nchini Tanzania. Kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2021, tumekuwa mstari wa mbele kutekeleza maelekezo ya serikali tuliyoyapokea toka kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa ifikapo mwaka 2032 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. And we will support. We have decided na Dr. na Doris that Oryx atafanya gas dealer point katikati hospitali kwa sasa lini unaomba ku refill na gesi, tutakwenda na gesi duka la gesi katikati hospitali, and then tuna benefit from
Wafanyakazi wa hapa
cheaper gas price.
mtapunguziwa, mtapewa punguzo
Kwa hiyo tukiweka hilo duka, ukiwa na kitambulisho cha kwamba we ni mtumishi wa hospitali ya Mwananyamala, bei yako itakuwa chini kuliko ukienda kununua sehemu nyingine.
kuliko kununua nje.
Hiyo ni special kwa
Kwa nini tumeamua kuja hapa? Ni kwa sababu bado muuguzi aliyeko Mwananyamala ni wa manufaa sawa tu na aliyeko Mbeya kule kijijini akimhudumia mtu yoyote yule. Yaani naamini kwamba muuguzi anayefanya kazi katika hospitali ya Mwananyamala thamani yake ni sawa na yule ambaye anafanya kazi Mbeya, thamani yake ni sawa na yule ambaye anafanya kazi Ukerewe. Wana thamani sawa kwa sababu wote wanafanya kazi ya kuokoa maisha ya mama na mtoto, wote wanafanya kazi ya kuokoa maisha ya binadamu. Kwa hiyo heshima yake na thamani yake inabaki pale pale. Tumeona tuje pia hapa kuonesha namna ambavyo Oryx Energy zimekuwa kampuni rafiki kwa taasisi ya Doris Mollel Foundation. Zipo kampuni nyingi, lakini Oryx wameona wafanye kazi kubwa ya kuendelea kuisaidia sekta ya afya na kuwagusa wafanyakazi wa sekta ya afya. Tunatarajia kufika mikoa 10. Tutazitamka wilaya baadaye, lakini mtaendelea kutuona kadri siku zinavyozidi kuja. Na mitungi hii, hamasa yetu kubwa itakwenda kwa wauguzi walioko maeneo magumu katika nchi yetu. Hao ndio ambao wataenda kunufaika. Kwa hiyo mtatuona sana tuko wilayani, mtatuona sana tuko kwenye vituo vya afya, mtatuona sana tukiwa katika zahanati. Kote huko tunalenga kwenda kuwafikia wafanyakazi ambao ni wauguzi wanaofanya kazi kubwa ya kuokoa maisha hususan ya mama na mtoto. Hilo ndio eneo ambalo tumelichagua na eneo ambalo liko ndani ya moyo wangu na kwenye moyo wa dunia nzima. Kwa sababu hawa manesi au useme hawa wauguzi ndio wanaofanya kazi ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuja duniani, si ndio? Hao ndio wanahakikisha wanaongea na mama mjamzito, anamwambia changamoto inayokaribia kumkuta, kama anaweza kujifungua kabla ya wakati au anamwona mama anaelekea na dalili mbaya. Lakini ndio huyu huyu tena nesi ambaye atahakikisha anaenda kumsaidia mama ajifungue salama, na bado yeye ndo atakayekuwa anamhudumia mtoto mpaka anakuwa salama. Ndio ambao wamefanya sisi wote tuko hapa tunajidai. Kwa hiyo mimi naona ni kada muhimu na kada nzuri sana ya kupewa heshima yake, na wanatakiwa kuendelea kupewa motisha zaidi kwa kweli.
moja ya sababu ambazo zinafanya haya magonjwa yawe mengi ni pamoja na hali ya hewa, lakini pia Mazingira ya sehemu ambayo tunaandalia chakula, ambayo ndo leo hapa tunapoona kama upikaji wetu unatumia nishati ambayo sio salama na kama hii ya gesi, inawezekana yakasababisha au yakachangia kwenye uwingi wa wagonjwa ambao wana magonjwa ya njia ya hewa. Talamu tunajua ukivuta hewa inaenda kwenye njia ya hewa na mwisho wa siku inaenda kwenye mapafu. Sasa njia ya mapafu au njia ya hewa mpaka kwenye mapafu ikiwa na kwa Kiingereza nasema irritation, ni rahisi sana wadudu kuota kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni kama hii tunasema kwa Kiingereza ni precipitating factor, yani ni sababu inayopelekea urahisi wa kupata magonjwa ya maambukizi aidha ya virusi au bakteria.
Naitwa Sofia Placidus Ndunguru, muuguzi mfawidhi wa hospitali ya Mwananyamala, na kwa niaba ya wauguzi napenda kutoa shukrani. Namna ya pekee tunawashukuru sana kwa sababu mmetujali sisi wauguzi. Mara nyingi watu wanajali wagonjwa kwenye hospitali, lakini kwa jinsi ya pekee na kwa namna ya pekee mmetujali sisi wauguzi kuja kututembelea. Mmetupa elimu kuhusu kutumia gesi, lakini hata hivyo mmetupa elimu ambayo inaweza kufaa kwenda kuwafundisha wagonjwa wetu na watu wote vijijini. Tunasema asante sana. Na kwa namna ya pekee naomba mtuchukue kama tulivyo, kwamba tupo wachache, ilibidi tuje wengi hapa, lakini wengine wapo kazini. Kwa hivi kwa niaba ya hospitali na kwa niaba ya wauguzi wenzangu nasema asanteni sana, karibuni tena. Nafikiri huu ni mwanzo tu, makubwa yanakuja mbele yetu. Kwa dada Doris nasema karibu sana, na mkurugenzi wa Oryx karibu sana.